Kimetembea kisound bite kwamba katiba imara mpaka mwaka 2050, lakini actually ukisoma kwenye rasimu, this is not what we are saying. Inapoandikwa dira inaandikwa kuelekea, yani towards 2050. Haimaanishi kwamba mambo yaliyopo kwenye dira yatasubiri mpaka mwaka 2050. Japo mengine yameshafanyika, mengine yataimarishwa tu, mengine yatafanyika siku ya kwanza utekelezaji, mengine mwaka wa kwanza, yani ndio maana inatengenezwa mipango. Kwa hiyo basically kwenye dira hakuna mpango. Mpango unakuja baadaye ambao utaeleza jambo gani litafanyika siku ya kwanza, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, mwaka wa 10. Kwa hiyo ningeomba waandishi wa habari tujitahidi kuisoma rasimu yetu na tuepuke kuandika sound bites, kwa sababu sound bites wakati mwingine zinachanganya wananchi na inatoa tafsiri ambayo sio. La tatu, najua wote mmesoma, lakini mniruhusu niwapitishe tu kwa haraka sana kwenye maudhui ya rasimu ya dira ili kujenga muktadha katika wakati wa kujadili. Jambo la kwanza, dira yenyewe ni nini? Tunazungumzia dira ya taifa inalenga kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na kujitegemea. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa manne: taifa jumuishi kwa maana ya inclusive, lenye ustawi prosperity, lenye haki justice, na linalojitegemea self reliance. Hii ndiyo hasa ndoto kuu, ungeweza kusema ndoto kuu ambayo timu inapendekeza ya nchi ni kwamba going towards 2050 we like to see a nation that is prosperous, just, inclusive and self-reliant. Kwa kweli hii ndio ndoto kuu ambayo tunapendekeza timu iwe. Lakini jambo la pili katika hilo ni kwamba ipo misingi ambayo tunadhani ni muhimu kuizingatia katika kutekeleza dira, na tungetaka kuona maoni ya wananchi kama misingi wanaionaje, na nyewe wenyewe baadaye mtakapojadili kama ipo ya kuongeza, ya kupunguza. Msingi wa kwanza ni umoja. Tunadhani kwamba lazima tuendelee kudumisha muungano wetu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Msingi wa pili ambao ni wa Kitanzania siku zote ni utu, kwamba kila mtu lazima anastahili kuheshimiwa, kuthaminiwa na kulinda utu wake. Ya tatu ni uhuru na haki. Ya nne demokrasia, kwamba kila mtu, jamii na taifa kwa ujumla lina jukumu la kuheshimu, kulinda na kudumisha misingi ya kidemokrasia, ya demokrasia, utawala bora, utawala wa sheria na kuzingatia katiba. Namba tano, ulinzi wa maliasili na rasilimali za taifa. Na namba sita ni ulinzi wa utamaduni na maadili ya taifa letu la Tanzania. Dira pia imeainisha malengo sita makuu ambayo tungetaka kuona kwamba tunaisimamia. Lengo la kwanza kubwa, Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati ngazi ya juu yenye uchumi mseto, stahimilivu, imara na jumuishi. Sasa ngazi ya juu hii, upper middle income country, kwa maana ya kipato unazungumzia dola 4700 hivi na kuelekea mpaka dola 10,000 na kitu. Na sisi tumetarget kwamba minimum iwe dola 4700. Tunazungumzia kama ingekuwa ni leo ni shilingi takriban milioni 10 hivi pato la Mtanzania moja moja, kutoka pato la sasa ambalo ni shilingi milioni 2.8. Kwa tunazungumzia katika miaka 50, miaka 25 ijayo pato la Mtanzania liweze kukua zaidi ya mara 5. Pili, tunazungumzia kutokomeza aina zote za umaskini hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sambamba na kuimarisha maendeleo sawia ya kimkoa. Tungetaka maendeleo yetu yanavyoendelea tusiachane. Hili ni eneo kubwa ambalo tumeliweka. Tatu, kuwa na ubora wa hali ya juu wa maisha na ustawi kwa wote. Nne, kujenga kikamilifu uwezo wa rasilimali watu. Kujenga kikamilifu uwezo wa rasilimali watu katika ngazi zote ikiwemo katika eneo la waandishi wa habari. Tano, kuwa na mfumo imara wa utawala uliojumuishi, wenye uwazi na unaohakikisha amani ya kudumu, uhuru na usalama wa watu. Na sita, kuwa na mfumo imara na endelevu wa usimamizi thabiti na endelevu wa ekolojia na rasilimali ili kujenga ustahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hayo ndio malengo makuu sita ambayo tunapendekeza.
Lakini pia utaona kwenye rasimu tunazo shabaha 20, what we call high level targets. Na hapa nitazitaja chache tu kwa sababu mmezisoma au mtazisoma. Ya kwanza ni ile ya uchumi, kwa maana ya kuwa na kipato cha kati ngazi ya juu, na tunataka uchumi huo uchagizwe na uzalishaji viwandani, manufacturing sector. Na tumesema hapa kwamba lengo tufikie kile kipato ambacho nimeeleza, lakini pato la taifa lifike dola bilioni 700 kutoka pato la taifa la sasa hivi dola bilioni 80. Kwa hiyo tunazungumzia kukua pato la taifa likue kwa zaidi ya mara 6 ya pato la sasa, actually zaidi ya mara 8 almost. Na tuki hii tumezingatia idadi ya watu. Wataalamu wanakisia kwamba ifikapo mwaka 2050 Tanzania inaweza ikawa na watu milioni 140, zaidi ya mara 2 ya idadi ya watu tulionayo kwa sasa, kama tukiendelea na kasi ya kuongezeka idadi ya watu iliyopo sasa hivi. Ya pili nimeshasema ya kuondoa maskini, lakini tatu, Tanzania kuwa nchi kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 wa chakula duniani. Tunadhani kwamba as a country tuna nafasi nzuri sana katika eneo la uzalishaji. Tuna sababu zote kabisa ya kuongoza katika sekta hii kwa jinsi ambavyo tunakwenda. Tumezungumzia pia Kiswahili kuwa lugha inayoheshimika na kutumika kama moja ya lugha mbili rasmi kabisa katika ukanda wa bara la Afrika na moja ya lugha rasmi zinazotumika katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Hiki Kiswahili tunadhani kwamba tuna nafasi ya kukiposition vizuri kabisa kama walivyofanya Waingereza kukiposition Kiingereza chao duniani kiasi kwamba sisi wote tunakitumia. Tumezungumzia pia kuwa na mfumo bora wa elimu katika ngazi zote unaojenga maarifa, ujuzi na stadi za wahitimu na wenye kushabihiana kwa karibu sana na sekta za uzalishaji, kwamba kinachotokea katika mfumo wetu wa elimu kioana ambacho kinaendelea katika sekta mbalimbali za uzalishaji, ili vijana wetu wanapotoka kwenye mashule wawe na uhakika wanapokwenda. Lingine tumezungumzia kujitegemea katika sekta ya umeme, mahitaji ya umeme, kwamba kila mtu awe na umeme, lakini muhimu zaidi tuweze kuwa na matumizi ya umeme kwa mtu mmoja, inaitwa per capita consumption energy, kilowati 600 ukilinganisha na sasa hivi kilowati hizo ambazo ni chini ya 200. Mwisho katika ngazi hii tumezungumzia Tanzania kuwa taifa la kidemokrasia likiongozwa na katiba imara inayoakisi mwafaka wa kitaifa, taasisi madhubuti za umma na mfumo thabiti wa vyama vingi vya siasa. Kitoka hapo tunakwenda kwenye muundo. Muundo utaona kwamba dira hii tunaipendekeza imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Kwanza tunaita msingi mkuu ama foundation. Msingi mkuu hapa wataalamu wameita utawala, amani, usalama na utulivu. Governance, peace, security and stability. Na hili tunadhani ndio jiwe la msingi la dira, kwamba bila hili hata maeneo mengine hayatawezekana kufanyika. Kwa hili limepewa kipaumbele cha kipekee kwamba kwa kweli ndio hasa msingi imara wa kuweza kutekeleza maeneo mengine. La pili ni nguzo ama pillars. Kwa hiyo dira inapendekeza tuwe na pila tatu au nguzo tatu. Ya kwanza, uchumi imara, jumuishi na shindani. Ya pili, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Na tatu, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Na hizi pila hizi mbili za kwanza zilikuwepo kwenye dira iliyopita kwa majina tofauti, lakini tumeongeza pila mpya ambayo ni mpya kabisa, ni swala la uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. So environmental protection and climate change resilience. Tunapoelekea, hili ni eneo la msingi sana ambalo tunadhani lazima tuliangalie. Eneo la tatu, dira imebainisha vichocheo ama drivers vya kuweza kusukuma mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Haya yametajwa, ni maeneo yapo matano, mtayaona. Tuna miundombinu fungamanishi au integrated logistics. Tunadhani kwamba kwa jiografia ya nchi yetu tuna nafasi kubwa Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji wa mizigo katika ukanda wa Afrika, hasa mizigo ya kibiashara kwa njia za meli Reli, anga na barabara. Eneo la pili tunadhani tuwekeze kwenye sayansi na teknolojia. Tatu, utafiti na maendeleo kwa maana research and development. Nne, digital transformation, mageuzi ya kidigiti. Sio tu kwamba watu wafahamu kutumia, lakini pia tuwe na vijana ambao wanaweza wakazalisha bidhaa hizi za kidigiti. Na la mwisho ni nishati. Tunadhani kwamba nishati ni muhimu sana katika kuchagiza maendeleo. Eneo la mwisho linaitwa sekta za kimageuzi. Hizi ni sekta za kipaumbele ambazo utekelezaji wake unatarajiwa kuchagiza na kuwezesha ukuaji wa uchumi kufikia lengo la taifa la kuwa na uchumi wa kati ngazi ya juu. Kwa hiyo vimewekwa vigezo vya kutambua, lakini tayari dira imebainisha baadhi ya sekta takriban 10 hivi ambazo tunadhani zikipewa msukumo zitaweza kuchochea ukuaji mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi au mageuzi ya kiuchumi hapa nchini. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nilidhani niwapitishe tu kwa haraka baadhi ya maeneo yale ambayo mmeyasoma, lakini tutafurahi kupata maoni yenu, ushauri wenu na maboresho kadri ambavyo mmesoma mmeyaona. Baada ya kusema nitamka sasa kikao hiki kimefunguliwa na tupo tayari kusikiliza maoni yenu. Asanteni sana.